Yapo kinyume na matarajio yako au matokeo yako. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa, si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Tunapozungumza neno kukata rufaa, ni kubadilisha kilichoamuliwa au kilichoafikiwa na watu fulani, lakini au maafikio yao wewe haujakubaliana navyo. Si kama tuko pamoja na mtu mahali hapa? Naomba unipe masikio yako mwanangu hapa vizuri, yaani naomba masikio yako vizuri hapa, na nitaenda taratibu sana na ninatamani unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Ayubu 5 mstari wa 20 na wa 21. Nianzie hapo. Ayubu 5:20 na 21.
Anasema Ayubu 5:20-21.
Ndiyo, Ndiyo.
Anasema wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Anasema wakati wa njaa, sema wakati wa njaa. Toa sauti yako, sema wakati wa njaa. Anasema wakati wa njaa atakukomboa na nini?
Mauti.
Mauti. Ehe.
Na vitani
Na vitani Atakukomboa na nguvu za nini?
atakukomboa na nguvu za upanga. Za upanga.
Za upanga. 21.
21 anasema utafichwa na mapigo ya ulimi.
Ndiyo. Utafichwa, sema nitafichwa na mapigo ya ulimi.
Utafichwa Mapigo ya ulimi.
Hajakusikia, naomba turudie pamoja. Sema atakuficha na mapigo ya ulimi.
Atakuficha na mapigo Ya ulimi.
Ehe.
Anasema wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Ishia hapo. Anasema atakuficha na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ulimi una mapigo. Kumbuka naongelea bishwa matunda ya midomo yake. Huwa unajitamkiaga nini? Huwa unajineneaga nini? Waliokuzunguka wanakutamkia nini? Hapo anasema utafichwa na mapigo ya ulimi. Kwenye ulimi kunatoka nini? Watu wa Mungu, kwenye ulimi kunatoka nini? Toa sauti yako, kwenye ulimi unatoka nini? Usikae kanisani kichawi kichawi, napenda ukae kinamna fulani. Mtikise mwenzako bega, mwambie usikae kichawi kichawi kanisani. Mwambie tena usikae kichawi kichawi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakuficha na mapigo ya ulimi. Sema mapigo ya ulimi. Ikaleta mauti au ikaleta uzima. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Unajineneaga nini? Unajitamkia nini? Waliokuzunguka wanakuongelea nini? Wamekutamkia nini? Sometimes hauna shida, lakini source, kwa nini hawakukubali? Kwa nini wanakukataa? Kuna habari mbaya walipelekewa, ulisema. Kuna taarifa kilizababisha ufukuzwe kazi, uachishwe kazi. Kuna mtu alipeleka habari. Alipopeleka taarifa, taarifa sio fika ilisababisha ufukuzwe kazi. Taarifa zilipofika ilisababisha mume akuache. Taarifa zilipofika ilisababisha uanze kuchukiwa. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Yeye anasema utafichwa na mapigo ya ulimi. Jamani, wangapi wana ulimi? Yeah? Wenye ulimi kama mimi fanya hivi. Hakumbe tupo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimi wako kuna silaha. Ala? Kwenye ulimi wako kuna uzima. Kwenye ulimi wako kuna mauti. Kwenye ulimi wako kuna nguvu ya kibali.
Kwenye ulimi wako kuna nguvu ya kukataliwa. Kuna watu wamekataliwa na watu kwa sababu ya kuropoka kwako. Kuna watu wamekukataa kwa sababu ya umbea. Najua kwenye hizo mwezi sema amina. Maneno yaliyotoka kinywani mwako yamekutengenezea uadui na watu. Umebaki kusema hawanipendi, wananichukia bila sababu. Sio bila sababu. Kuna walisikia ulisema. Hiyo walisikia ulisema isababisha kujengea bifu, wasikutake karibu yao. Kabla hujawalaumu wanaokukataa na kukuchukia, tazama, peleleza ni wapi nilipokosea. Kabla hujanung'unika huyu mume anipendi, rudi nyuma, wapi nimelikoroga mpaka sipendi? Ulikuwa unaitwa honey, ulikuwa unaitwa sweet, leo mbwa wewe. Wapi pana shida? Kuna mahali ulimi, sema ulimi. Kuna mahali ulimi. Toka ulipomwanza kumwambia baba, we malaya, umetoka kwa malaya zako, ndivyo alivyozidi kukata. Muda wake wa kurudi nyumbani ulianza kuongezeka. Alikujaga saa 2 akaanza kuja saa 3. Ikatoka saa 3 akaanza kuja saa 4. Ikatoka saa 4 alianza kuja saa 5. Ilitoka saa 5 akaanza kuja saa 6. Mwingine anakuja asubuhi. Lakini chanzo cha yote ni ulimi. Sema ulimi. Sema ulimi. Alichelewa kazini kidogo, we mawazo yako ndo unatoka kwa wara zako saizi. Kazi gani mpaka saa 3 hii? Na kama sawa alitoka mapema, kama aliola na wanaume wenzake kijiweni, kulikuwa na kesi. Saa nyingine baba watu wamerudi, amechoka, hajapata hela. Wewe unayomkutanisha nayo na kuliko ni vitu viwili tofauti. Upendo ulianza kupungua. Dharau na kiburi ulichoanza kuonyesha kilianza kuua mbegu ya upendo ndani yake, na ndivyo naye alianza kurudi nyuma. Halo? Halo? Rudia mstari wa 21, anasemaje? Tusome wote wenye Biblia pamoja, wenye Biblia wote tusome. Ayubu 5:21 anasema, ehe,
Anasema, utafichwa na mapigo ya ulimi,
utafichwa na mapigo ya ulimi.
Wala
Wangapi wamepigwa na mapigo ya ulimi? Umepigwa na ulimi. Na wangapi wamefichwa na mapigo ya ulimi? Kama wote tuko hapa, wangapi wamefichwa na mapigo ya ulimi? Yaani hayo maneno ya kupata ya kugusa yaleta madhara kwako, mikono juu. Waliopigwa na mapigo ya ulimi, mikono juu. Kumbe tupo wengi. Leo ninataka Yesu akutoe hapo, na utatoka katika jina la Yesu. Naomba nifungulie Zaburi 10 mstari wa 7. Chap chap. Leo nimekuambia na maandiko mengi mengi sana. Zaburi 10 mstari wa 7, nisomee haraka haraka.
Anasema, kinywa chake kimejaa laana
Ndio. Kinywa chake kimejaa laana na hila Na dhuluma.
na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara
Chini ya ulimi wake kuna madhara Na uovu.
na uovu.
Rudia mstari wa 7, tusome wote wenye Biblia. 1, 2, 3, twende. Kinywa chake kimejaa laana. Ehe. Na hila na dhuluma. Ehe. Chini ya ulimi wake kuna madhara na nini? Na uovu. Nataka urudie kusoma. 1, 2, 3, tuendeni wote kwa pamoja. Kinywa cha huyo baba, kinywa cha huyo mwanamke, kinywa cha huyo binti, kinywa cha huyo kijana kimejaa laana. Ni mtu wa kulaani, ni mtu wa kumtamkia mwenzake mabaya. Umekuwa ni baba mwenye kumtamkia mkeo mabaya, wewe ni mtu kumnenea mume wako mabaya. Yaani kwa mawazo yako kile unachofikiri ndicho unachotamka. Umekuwa ni Mtu wa kuumba mabaya na kutengeneza mabaya na kuzalisha mabaya kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako wewe mwenyewe. Kabla hujatafuta mchawi,
Peleleza ulimi wako. Halo? Peleleza ulimi wako. Yamkini huo ulimi umeua wengi. Si unajua ulivyomchonganisha? Si unajua ulivyogombanisha watu? Si unajua ulivyosengenya watu? Ukibeka neno unaliongezea chumvi ili irembeshwe iwe zuri zuri,
bila kujua kadri unavyoongea
unaachilia mauti.
Sema nguvu ya maneno, sema nguvu ya maneno. Anasema kinywa chake kimejaa nini? Laana.
Huwa wewe mme wako anapokukosea
Unaongeaga nini? Watoto wanapokosea unawatamkiaga nini? Mkeo anapokukosea huwa unamwongelesha nini?
Anasema kinywa chake kimejaa nini? Laana. Eh? So, na ila, sema ila. Na nini? Ehe.
Na dhuluma.
Dhuluma.
Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu.
Chini ya ulimi kuna madhara nini?
Na uovu.
Ni mtu wa kuua.
Yaani haachi chema kistawi, kabla kiinuke kitauawa
kwa maneno.
Ndio maana mwingine unaanza biashara,
Ameanza biashara, tuone kama hiyo biashara itaenda. Hivyo najua kuna wengine ni wachawi na wajui ni wachawi,
wana roho ya kichawi ndani yao na wajui
wana roho ya kichawi ndani. Ukitaka kujua, akutamkie neno baya, akitamka lazima litokee. Kuna mwanangu mmoja alikuwa naye hapa, anaga shida. Ukimkosea ukamuumiza, utalia, hata kupiga. Hayo matatizo yatakayokuandama, hizo barua utakazokutana nazo mpaka uombe msamaha.
Na usipojua
ukatambua ni fulani nimekosea, utateseka mpaka ukome. Ambia baba, mpaka najishangaa ni nini. Mpaka saa nyingine watu wananihisi mimi ni mchawi, lakini ana nguvu ya asili ndani. Unajua, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka kujua tabia yako na asili yako, tukuchokonoe mahali. Alafu wangapi wanafahamu mtungi? Maji yanawekwa kwenye nini?
Mtungi.
Unaweza ukaosha mtungi ukawa safi ukajaza maji, alafu hao maji yaache siku 3 yachote. Kule chini kuna uchafu utaukuta. Huku juu ni masafi, kule chini kuna uchafu unaitwa sira. Sema sira. Kuna watu wana sira. Ukitaka kujua sira alizonazo, mchokonoe mahali, utajua vilivyoko chini vitaibuka juu.
Unamwona atukanaji,
chokonoa mahali, usikie matusi yanatoka ndani ya kinywa chake. Mpo eh? Kuna watu wako hapa.
Hana shida, ni mlokole safi,
ni mpendwa safi, hana shida. Mchokonoe mahali, tasikia mbwa au unataka kunizoea eh? Ngoja nikuonyeshe, na atakuonyesha na matusi aliyoambatanisha ya kutisha. Kwa nini? Kuna mahali umechokonoa, umetibua ule uchafu ulioko chini umepanda juu. Kuna mtu yuko hapa? Kuna mtu yuko hapa? Rudia huo mstari.
Anasema kinywa chake kimejaa laana
Ehe.
Kinywa kimejaa laana na hila Na dhuluma.
na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu.
Chini ya ulimi kuna nini?
Madhara na uovu.
Madhara na nini? Na uovu. Zaburi 34:13.
Zaburi 34:13. Soma.
Anasema, uuzuie ulimi wako na mabaya
Ehe. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako Na kusema ila.
na midomo yako na kusema ila.
Kwa kumbe ulimi tusipouzuia
utatupeleka pabaya. Allah,
Usipouzuia ulimi wako utaingia kwenye shida, utaingia kwenye madhara yanayosababishwa na kinywa chako,
ulimi wako. Mwanangu, huo ukikasirishwaga unakuwa kwenye hali gani? Mwanangu mmoja anamsema yuko hapa na umjui, ngoja nimseme. Akasema, baba, yaani nilikasirika nikabidi niende nikae mahali nipige laga moja baridi.
Nini? Ametibuliwa mahali, alipotibuliwa kule chini, ule uchafu wa chini ukapanda.
Kama unataka kunaweza unijui. Usione hivyo. Kenda kama mahali akapiga moja yake baridi, maisha yakaendelea, afu akarudi nyumbani.
Sio yeye.
Ala! Alipochokonolewa mahali,
Ukitibuliwaga kule chini, ile kinainuka huku juu.
Ambia baba, niombe tu, acha nikwambie ukweli. Yaani nilifika hapa. Tena nikanywa bia mimi. Kama unaniombea niombee tu. Kama niongoza sala toba niongoze tu. Lakini nilifika hapa. Sasa hiyo ana mori. Nini? Kuna ule uchafu ulioko chini huwa huonekana kirahisi. Unaonekana pale ambapo mwanangu tumekuchokonoa mahali, alafu umesikia maumivu ya hatari. Nasema hebu ngoja nitoe ile silaha niliyoficha akiba. Mama Esther, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, unanielewa? Unajua yamkini ukachekwa kadhani wewe si unajuaga. Ikikufika hapo unachukuaga maamuzi gani? Siri yako eh? Siri yako eh? Hello? Bali Bwana nisamee ishi. Ukiomba tu Bwana nisamee ishi ndio unaongeza, umeanza. Yaani usiku utaimba usiku kucha. Ukorofi wa ulimi. Wenye ukorofi wa ulimi oye. Sema Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Na kwa sababu ya ukorofi wa ulimi wako, huyo kila siku unamtamkia baba mabaya. Watu wengine wana act. Eti ulikuwa na marafiki zako. Marafiki gani saizi? Umeshatoka tu kwenye njia zako. Mimi najua. Najua. Mbona hii mafuta unaonukia sio yako? Hii perfume ya nani? Sasa kama nimekosana na rafiki yangu na alikuwa amepiga perfume hiyo harufu ikaja ni kesi. Wa nyumbani ndio unayo au? Haunaongea uongo. Wamama anaongea uongo. Yaani anajua kabisa hii harufu baba amerudi nayo. Haya mafuta sio yale anayopakaga. Hii perfume ya nani? Na akiona imemzidi sana lazima uulize. Wanaouliza oye. Wanaouliza oye. Yaani utaulizwa tu. Na wale wako jichanganye. Umeruhusu ulimi uanze ukorofi wake. Na saa ingine unajitetea, jamani, hakuna nilikotoka. Tulikuwa tuna fulani. Jamani, naongelea nguvu ya maneno, sijaenda kwenye topic. Maana kuandaa, sema mina. Sema mina. Kuna mtu anaanza kunielewa kidogo? Kuna mtu anaanza kunielewa kidogo? Kuna mtu anaanza kunielewa kidogo?
Changamoto zipo.
Ya kutamkiana. Unadhani kwa nini siku hizi baba hakupendi? Amechoshwa na maneno yako, japokuwa akafunga mikono vizuri kwenye kitanda huku na huku na miguu, alafu akishafunga akamwamsha. Niambie, kwa nini unanisahau? Unaambiwa alipiga na kurukia juu. Mama alikaa ndani miezi 2. Tokea hapo mama alikaa vizuri.
Hello? Kwa usione saa nyingine unaongea
ananyamaza. Siku ikijaa unaweza kukutana na kitu ambacho hujategemea.
Yesu akuepushe huko. Nasema Yesu akuepushe huko. Mithali 17:2. Mithali 17:2.
Maandiko yanasema, mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu.
Unasoma ngapi?
17:2.
Soma 18:21.
Inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na nini?
Na uzima
huwa katika uweza Ehe.
wa ulimi. Na wao wapendao watakula matunda yake.
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Kwa kwenye ulimi wako mwanangu kuna uzima, na kwenye ulimi wako kuna mauti. Kwenye ulimi wako kuna sema kama naongea na mtu hapa.
Kwenye ulimi wako unaweza ukasababisha baraka,
na kwenye ulimi wako unaweza ukaleta laana. Unaweza ukaleta uharibifu kwenye familia yako mwenyewe, unaweza ukaleta uharibifu kwenye ndoa yako mwenyewe, unaweza ukaleta uharibifu kwa watoto wako mwenyewe, unaweza uleta uharibifu kwa mke wako wewe mwenyewe. Yaani tu wewe ni mtu wa kumtamkia tu. Kila saa huyo mwanamke unamtukana tu, unamwona kama si chochote. Endelea, endelea. Kuna siku zikifika hapo utaachiwa watoto, alafu utakuja kutusumbua, baba niombee tu arudi.
Lakini kumbe wewe ni sababu.
Kuna mtu anaambia, naona watoto wako wamemaliza chuo, tuone hata kama watapata, yaani watakaa wapate kazi. Hongera mliosoma, si hatujasomesha, lakini pamoja na wamesoma watakaa tu kama wakwetu. Unaona tu ni ameongea. Kuna wengine wanaongea kwa utani lakini wamemaanisha. Unashangaa mtoto amemaliza chuo, ana CV zote za kupata kazi, lakini kazi haipatikani. Kuna maneno yamesimama. Kumaliza maliza, lakini hata kupata kazi kasahau, atakaa kama wakwetu.
Unashangaa
umesomesha, lakini huoni matokeo ya watoto, huoni baraka za watoto, hata kazi wapati. Kumbe nyuma
kuna nguvu ya matamko ya maneno.
Naona umeolewa jamani, naona ndoa yako inafaa, yani mnafaa na mmeo. Tunajua hizo au mapenzi tunajua ni ya muda tu. Hata sisi tulikuwa huko, siku hizi yametushinda, hata yatakushinda. Na wanasema kama alikushinda ni wewe, kweli kwangu hamna hiyo. Mwenzako alionea gele akatamka, na wewe kwa sababu ni mtu wa kupuuza maneno uliyapuuza, leo unavuna matokeo
ya yale aliyotamka. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa.
Kuna mtu ananielewa napoongea kidogo? Kuna mtu ananielewa japo napoongea kidogo? Umetamkiwa nini? Soma Methali 21:23. Wamekutamkia nini mwanangu? Wamekunenea nini? Unawatamkia watoto wako nini? We mwenyewe unajitamkiaga nini? 21:23.
Maandiko yanasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake
Eh.
Mtu anayeweza kuzuia ulimi wake na kinywa chake
atajilinda nafsi yake na taabu.
Atajilinda nafsi yake na nini?
Na taabu.
Atajilinda nafsi yake na nini?
Taabu.
Kwa tafsiri nyingine, kuna taabu na matatizo tulionao leo ni matokeo ya ulimi wako na kinywa chako, au kama sio wewe, ni matokeo ya vinywa vya watu juu yako na ulimi wa watu juu yako. Rudio mstari, kuna mtu hajausikia vizuri.
Inasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake
Ehe. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake
atajilinda nafsi yake na taabu.
Atajilinda nafsi yake na
Taabu.
Taabu. Ehe.
Mstari 24, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi.
Ishia tu hapo hapo. Kwa tafsiri nyingine, kama hutajilinda utakutana na madhara. Ala. Kwa hiyo tafsiri tosha, kuna aina maisha unayoishi leo ni matokeo ya vinywa vya watu. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Kuna vile huko leo ni matokeo ya yale walitamka juu yako. Kuna vile walinena juu yako. Kuna vile walikutamkia.
Madhabahu hii, sema kwa damu ya Yesu, mimi ndiye nabii wa maisha yangu. Toa sauti yako, sema mimi ndiye nabii wa kwanza wa maisha yangu. Sema nabii wa kwanza wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Sema ni mimi mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema ninakuja mbele ya madhabahu mahali hapa tena. Wewe umesema uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi, na ninakuja mbele ya madhabahu kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu. Kuna yale yametamkwa, kuna yale nimetamkiwa kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la biashara, kwenye lango la uzao. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema ee Bwana Yesu, mbele ya madhabahu yako ninakuja mbele zako. Sema nakuja uweponi mwako muda huu na wakati huu, masaa haya na majira haya. Sijaona mikono ya watu ikiwa juu. Sema masaa haya na majira haya, mbele ya madhabahu. Bwana Yesu, tazama mikono hii. Sema Bwana Yesu, tazama mikono hii mchana huu wa leo, mbele ya madhabahu hii. Wewe ni jabali langu, wewe ni nuru yangu, wewe ni ngao yangu. Sema kwa jina la Yesu, kila nguvu ya maneno, nguvu ya maneno mabaya niliyonenewa na mke wangu mimi na mume wangu mimi na watu wa karibu na mimi na watu walionizunguka, kila nguvu ya maneno walionitamkia, walioninenea kwenye lango la uchumi, kwenye lango la familia, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la biashara, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema mchana mbele ya madhabahu hii, sema ninasogea mbele ya madhabahu, sema ninasogea mbele ya madhabahu mchana wa leo. Ee Bwana Yesu, kila giza lolote kwenye malango ya maisha yangu, kwenye malango ya uchumi wangu, sema kwa Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema nguvu ya maneno yale yametamkwa, yaliyotamkwa kwa ubaya, yaliyotamkwa kwa ubaya juu ya maisha yangu, juu ya Yesu, sema leo hii Sema ninabadilisha kila maneno mabaya niliyotamkiwa, niliyonenewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema e Bwana Yesu, roho yoyote na nguvu yoyote inayofanya kazi, nguvu ya maneno inayozuia kesho yangu, inayoharibu ndoa, inayoharibu familia, inayoharibu maisha yangu, sema tarehe ya leo, sema siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema e Bwana Yesu, nakuja mbele ya madhabahu, nasogea mbele ya madhabahu mchana huu wa leo, maneno yoyote niliyotamkiwa na watu yenye uhalali na yasiyo na uhalali, yenye uhalali, naomba rehema, naomba nisamewe kwa yale maneno waliotamka yenye uhalali kwangu, yaliyo na uhalali juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene masamaha kwa jina la Yesu, na yale yote yasiyo na uhalali juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, sema ninayafuta, sema ninayafuta, sema ninayafuta kila maneno mabaya walionitamkia, walioninenea usiku wa manane, walioninenea alfajiri, walioninenea wataolewa, sitafanikiwa, sitafanya biashara, hata nikifanya nitaishia njiani. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, siku ya leo, tarehe ya leo, sema ninaharibu kila nguvu ya maneno niliyotamkiwa, niliyonenewa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema ninayafuta, sema ninayafuta kila maneno mabaya walionitamkia kwenye lango la ndoa, kwenye lango la biashara, kwenye lango la afya, kwenye lango la uzao. Sema nayafuta, sema nayafuta, sema nayafuta kwa jina la Yesu. Niliyotamkiwa na mume wangu, niliyomtamkia mke wangu, niliyomtamkia mume wangu, sema nayafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maneno yaliyosimama, yanayoishi, yanayoniharibia, yanayonivurugia, yanayonikwamisha, yanayonichelewesha, haribika leo, haribika leo, haribika leo, haribika leo. Sema nayafuta, sema nayafuta, sema nayafuta, sema nayafuta, sema nayafuta. Kila mmoja anza kuomba, anza kuomba, sema omba magoti yako, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua nini umetamkiwa, unajua ni maneno gani wamekutamkia. Mwambie Yesu, leo ninayakataa, ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kwenye ulimwengu wa mwili, hayatakuwa kwangu, hayatasimama kwangu. Sema nafuta kwa damu ya Yesu, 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 sema nafuta kwa damu ya Yesu. Yada baba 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 shada baba baba, yada baba baba baba, nafuta kwa damu ya Yesu, futa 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 futa, omba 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 omba, futa kwa damu ya Yesu, omba futa kwa damu ya Yesu, omba futa kwa damu ya Yesu. Shada baba baba baba, kila mmoja maanisha, unajua nini wametamka kwenye familia yako, unajua nini wametamka kwako, unajua nini wamekutamkia. Futa kwa damu ya Yesu, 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 futa kwa damu ya Yesu. Shada baba baba baba.
Waliosema sitaoa, waliosema sitaolewa, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosema sitakaa niwe na kitu nishike vyote, nafuta kwa Yesu, kwa Yesu. Nenda kwenye hiyo ndoa, nenda kwenye hiyo ndoa yako, nenda kwenye maisha ya mume wako, nenda kwenye maisha yako, nenda kwenye maisha ya mume wako, nenda kwenye maisha kwenu. Futa hayo matamko waliotamka kwa wazazi, waliotamka na ndugu zako, futa kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, natumia damu ya Yesu, nafuta kila hati ya mashtaka, maneno yenye uhalali na yasiyo na uhalali kwa jina la Yesu. Mimi hayo sio maisha yangu, sitatembea kwenye maneno, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Baba, omba wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Ninayafuta maneno yao, ninayafuta maneno yao, ninafuta matamko yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya maneno yaliyotamkwa usiku wa manane, wakati nimelala, sielewi chochote. Baba, leo nikiwa ndani ya madhabahu, nakata nyoyo za madhabahu. Leo ninayafuta kwa jina la Yesu, leo ninayafuta kwa jina la Yesu. Ongeza bidii, mwambie Mungu leo ninayafuta. Tena Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, tena akiomba kwa bidii. Mwambie Mungu leo ninayafuta, mwambie Mungu leo ninayafuta kwa jina la Yesu.
Natamani kuona watu wakiomba. Kabla nikuombe, nataka uombe. Hilo ni jambo la kulishughulikia mwenyewe, shughulikia mwenyewe. Mwambie Yesu, ninakata rufaa yale mabaya niliyotamkiwa, sitaishi kwenye hayo mabaya, sitatembea kwenye hayo mabaya. Mwambie Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Shadabalakatakadia, rabababababa, eyabasuzaleba, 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 shadabalagadia, oh, shadabababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie nafuta, nafuta, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya robo wadebosha ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo. Shadababa.
Yesu, ninayapangua leo.
Wanaopiga lango la uchumi wangu, lango la kazi zangu, lango la baraka zangu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu, nayaondoa kwa jina la Yesu. Kata, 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 shado, shado, padosa, idobalagadosa, ebrakadakati, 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 shadabalagadosa, ezododododo, egabalagadosa. Leo ninaweka, ninachora mstari, nachora mstari, hayataendelea nguvu ya maneno, hayataendelea kwenye maisha yangu, hayataishi kwenye maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kata, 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 kata. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba mwanangu. Tangaza, tangaza, kata rufaa, kata rufaa, kata rufaa, kataa kuachika, kataa kuachwa, kataa kuachika, kataa kuachwa. Kataa mateso, kataa mateso, kataa huo maskini, kataa, kata rufaa ya huo maskini, kata rufaa kila roho za mateso, kila roho za magonjwa, roho za uonevu. Mwambie Bwana, sitatembea kwenye mateso, kwenye uonevu, kwenye umaskini, kwenye ufukara, nitatembea. Robo shadabababa, rabababa, eliabrasusa, eliabragadago, shadoshadia, akatalia, rabababa, ekabababa, ekakakaka, abadadada, abakakaka, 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 abadadada. Kwa, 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 kwa. Shadododorianda, eliabrakatadada. Omba, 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 omba. Shadadadada. Natamani kuona watu waliomaanisha.
Leo ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta ubaya, kila aina ya ubaya waliotamka juu ya maisha yangu, kwenye vikao vyao, kwenye ajenda zao. Leo ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninapangua pangua maneno yao, ninapangua maneno yao.
Kuna mtu umeanza tu maombi, ulipoanza maombi ghafla umeanza kuumwa na kichwa. Endelea, usiache, unafunguliwa.
Endelea, endelea, hiyo hali itakuachia, itakuachia. Kuna mwingine anasikia kichomi, itakuachia, itakuachia. Ina maana unachopambana nacho ni sahihi, ni sahihi, ni eneo sahihi. Rabababababa yabarozedeba yakobosha liabragosa ebabaragadia ebragadagada shakakakaka elakakaka adadadada elakakaka elakakaka robosha liabragosa ebragadagadia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robosha dabaragadia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba, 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 omba. Ninaongea na hivyo maneno waliokutamkia, maneno waliokunenea, wamenena kwenye lango la uchumi wako, kwenye lango la ndoa yako, kwenye lango la maisha yako, leo yafutike, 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 yafutike kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautakufa mwanangu, hautakufa mwanangu, hautakufa, utashuka ndege kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautakufa kwa maneno yao, wala kwa matamko yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamani kuona watu waliomaanisha. Kabla nikuombe, nataka uombe. Kabla nikuombe, nataka uombe. Shakabalakatosharia Asusadeta, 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 asusadeta. Agadia, Labragadagadia, Labragadagada, Shababababa, Eliabragadagada, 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 Adogobosa yamando, Eliabradosha dabaragadosa, Idosha dosha dosha dia, Lagogobosa diabradosa, Shababababa, Eliabragadagada. Mwambie Bwana, nageuza majira, geuza majira kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, nageuza majira, majira ya mateso nayageuza kuwa ya baraka, kuwa ya furaha, kuwa ya amani kwa jina la Yesu. Geuza, geuza, anza kugeuza majira, anza kugeuza majira, anza kugeuza majira. Mwambie Bwana, nageuza majira kwenye lango la ndoa, nageuza majira kwenye lango la uchumi, nageuza majira kwenye lango la afya, nageuza majira kwenye lango la baraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Geuza, geuza, geuza majira marefu leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Nageuza kwa Yesu majira ya mateso kwa maisha yako, achilia moto madhabahu, moto ya madhabahu, weza madhabahu, weza madhabahu, radosha biblia Njoo kwa damu Yesu, njoo kwa damu Yesu, geuza, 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 geuza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Geuza, geuza, geuza majira. Natamani kuona watu wakiomba, natamani kuona watu. Sema kwa jina la Yesu.
Toa sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Nataka utoe sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Sijasikia sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Sema tarehe ya leo, sema nageuza majira yaliyogeuzwa kwenye maisha yangu.
Majira ya mateso, sema nageuza. Majira ya magonjwa, sema nageuza kuwa afya, sema nageuza. Majira ya kuonewa kwa jina la Yesu, sema nageuza.
Kila aina ya majira, sema kila aina ya majira ya uharibifu kwenye maisha yangu, sema nageuza kuanzia leo. Sema nageuza kuanzia leo. Sema nageuza kuanzia leo. Sema nayageuza kuanzia leo. Sema nayageuza kuanzia leo. Sema nayageuza kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu
na kwa damu ya Yesu. Kila mmoja inua mikono yako juu. Funga macho yako pale ulipo.
Mungu hajashindwa kukuponya we mama, lakini Roho Mtakatifu ananiambia mpe nafasi ndani ya moyo wako, kwa sababu hili tatizo ni la muda mrefu na imefika mahali dawa zinakumaliza nguvu. Roho Mtakatifu ananiambia ukiamini unapona, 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 unapona kabisa. Inua mikono yako juu kila mmoja. Mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Rakatalibra zuza bodesh. Yeah. Kwa jina la Yesu. Ninaona malaika wawili wako katikati yetu. Inua tu mikono yako juu. Kuna sitakugusa. Mwachie haraka, achie maisha ya mama huyo kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, umefunga macho yako, sema Bwana Yesu, ninakata rufaa juu ya kila ugonjwa ulioko ndani. Sema nakata rufaa tarehe ya leo. Sema nakata rufaa juu ya kila tatizo ndani ya mwili wangu. Sema nakata rufaa, sitakuwa masikini. Sema nakata rufaa, sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri. Sema nitakuwa tajiri. Sema nitafanikiwa kwenye kila kitu nitakachokifanya. Watoto wangu watafanikiwa kwenye elimu zao. Sema kwenye elimu zao, tena wataanzia pale mimi mzazi wake nilipoishia, wataanzia hapo, wataendelea mbele kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema nakata rufaa. Sema tena nakata rufaa juu ya maisha yangu. Hali yoyote nisiyoielewa kwenye maisha yangu leo hii ninaisemesha, haitaendelea. Nageuza hayo majira, majira ya maumivu, majira ya kuumizwa, majira ya mateso, majira ya majeraha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakata rufaa, sema nakata rufaa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ukiwa umefunga macho yako, inua mikono yako juu. Nataka
Yesu, nachoma moto madhabahu kwa jina la Yesu. Nachoma moto madhabahu kwa jina la Yesu. Nachoma moto madhabahu kwa jina la Yesu. Nachoma nguvu ya madhabahu. Shada baba. Shada. Ninaanza kuongea na hiyo roho. Naanza kuongea na hiyo roho iliyokamata.
Ukianguka huko beba, leta huko mbele. Naongea na hiyo kaburi iliyokuficha. Kuna watu wamefichwa na makaburi ya siri ya familia. Naongea na hilo kaburi la babu yako, naongea na kaburi la babu yako, hilo kaburi la babu. Njoo! Inua tu mikono yako juu, kuna nguvu, kuna nguvu inakuja, kuna nguvu itakufungua. Rababababasha. Kuna malaika wako hapa, nimeona malaika wawili wako katikati yetu. Inua tu mikono yako juu, yamkini wakagusa maisha yako, yamkini wakafungua hatua zako, yamkini wakafungua maisha yako. Tunakata rufaa leo. Uliambiwa utakufa, ninasema utakufa. Walisema utaolewa, nasema utaolewa. Walisema utaachika, nasema utaachika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hiyo nguvu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Walioko kwenye makaburi ya babu zao, walioko kwenye makaburi ya familia, walioko kwenye makaburi ya wazee wao, walioko kwenye makaburi ya babu zao, waliokatiwa rufaa ya mauti, waliosema huyu hawezi kaa kwenye hiyo ndoa, sema lazima aachike. Ninaanza kufuta maneno yanayotaka kukuondoa kwenye ndoa yako. Ninaachilia moto, wacha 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 moto. Huo mzimu wa bibi yako, huo mzimu wa bibi yako, naupanda, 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 naupanda kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Jadabalagados.
Yesu.
Rababababashadabalagados.
Nimemwa.
Inua mikono yako juu. Rabababashadabalagados aliyebrasusa. Hesh. Yesh. Wamesema ufe kwa magonjwa ya zinaa. Ninakata rufaa, nakata rufaa, nakata rufaa, nakata rufaa leo, sio kesho, leo. Nasema nakata rufaa, nasema nakata rufaa. Hautakufa, hautaondoka kwa namna hiyo. Inua tu mikono yako juu, funga macho yako, bado nipo, bado kuna nguvu inatembea katikati yetu, natembea katikati yetu. Na hesabu mara ya kwanza, na hesabu mpaka saba. Kuna nguvu itakuachia, kuna roho zitakuachia, kuna utawala utakuachia. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, tazama mikono hii iliyoinuliwa juu, tazama mikono iliyoinuliwa juu. Anza kugusa hii mikono, anza kugusa hii mikono, anza kufungua hii mikono, anza kufungua hii mikono, anza kufungua hii mikono kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, na iamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ile agano la madhabahu, naamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ile nguvu ya madhabahu kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, naamuru ile nguvu ya madhabahu kwa jina la Yesu, naamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ile nguvu ya madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ile nguvu ya madhabahu, rabababosha tabaragadia mando Yesu pragosha di pradosa aliamrasusa dedededashada Rakatalia rasusa deda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru nguvu, naamuru nguvu, naamuru nguvu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru nguvu kwa jina la Yesu, naamuru nguvu kwa damu ya Yesu, naamuru nguvu kwa damu ya Yesu. Rabasha dededededa, nasema achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ulioruka shambani kwa jina la Yesu. Hey! Hey! Haraka, haraka! Uchawi uliotupia, uchawi uliotupiwa, huo uchawi uliotupiwa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ikuachie, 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 ikuachie. Mara ya kwanza kuanzia kwenye miguu, ikuachie, ikuachie haraka. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Yes! Mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Hey! Mwachie, achie maisha yake haraka. Nimekuona, mwachie, mwachie. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Waka moto. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Mchana wa leo. Sema alasiri ya leo. Sema alasiri ya leo. Ile nguvu yako ya kugeuza majira. Simama mahali hapa.
Simama mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwenye ulimwengu wa roho, hiyo miungu ya familia imewatumia watu wa karibu kuyaharibu maisha yangu, kuyarudisha maisha yangu nyuma.
Ulimwengu wa roho. Ya familia. Tumia watu wa karibu. Karibu maisha yangu. Kurudisha maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, hiyo miungu imetumia watoto, imewatumia watoto kwenye lango la familia ili kunirudisha nyuma.
Jina la Yesu. Miungu. Imetumia watoto. Imetumia watoto. Kunirudisha nyuma.
Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, kwenye madhabahu hii mchana wa leo, kila miungu ya asili, ewe miungu ya asili, kila madhabahu za asili zinazotumika kunizuia kwenye mipaka, kuniwekea mipaka, mipaka kwenye uchumi, mipaka kwenye biashara, mipaka kwenye miungu ya eneo, miungu ya mtaa isiyotaka niinuke, sema kwa jina la Yesu.
Mpaka kwenye uchumi. Mpaka kwenye biashara. Eneo. Jina la Yesu.
Miungu ya familia isiyotaka nifanikiwe, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, mchana wa leo, ewe madhabahu, ewe madhabahu, madhabahu ya mji, madhabahu ya mtaa, madhabahu ya eneo, madhabahu ya eneo, madhabahu ya familia iliyobeba miungu inayoamua maisha yangu, inayofanya maamuzi juu ya maisha yangu.
Madhabahu ya mtaa.
Sema alasiri ya leo, sema alasiri ya leo, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Wewe umesema mimi ni rungu lako na silaha yako ya vita. Kwa mimi utampa farasi na mpanda farasi. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, sema tena kwa damu ya Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Huyo mpanda farasi pamoja na farasi mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho, mahali wameniwekea beria, mahali wameniwekea beria, mahali nimewekewa mpaka, kwenye lango la mafanikio, kwenye lango la baraka, kwenye lango la kazi, kwenye lango la kazi, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la mahusiano.
Panda farasi
Sema kwa jina la Yesu, kila miungu iliyosimama, kila madhabahu iliyosimama, kila roho zilizosimama, kila tawala zilizosimama, sema leo hii, sema leo hii, Nimesimama, ninazozijua na nisizozijua, sema niachie, sema niachie niende, niachie niende, niende baraka, niende mafanikio, niende ushindi, niende ndoa, kwa jina la Yesu, niende elimu ya watoto wangu, ya familia yangu.
Leo hii.
Sema leo hii, yenye miungu iliyosimama kuamua maisha yangu, kuyaongoza kwa damu ya Yesu, leo ninakataa, leo ninakataa mtumwa wa madeni, kuwa mtumwa wa kudaiwa. Sema ninakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kukataa kwa jina la Yesu, anza kupangua kwa damu ya Yesu, anza kupangua kwa damu ya Yesu. Natamani kuona watu wanaomba. Kama umelewa nilichokufundisha, nataka uombe, nataka kuombea, nataka hauko peke yako, una jeshi la malaika. Nenda huko kijijini kwenu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo miungu isiyotaka. Unajua mazingira ya familia ilivyo, unajua mazingira ya familia ilivyo. Inuka kwenye mlango leo, nenda kwenye huo mtaa unaokaa, hakuna mwenye maisha yanayoeleweka na umejikuta huko hivyo hivyo. Nenda kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kufanya kazi unafanya, biashara unayo, lakini hakuna matokeo, hakuna tumaini jipya linaloonekana. Kwa jina la Yesu Kristo. Natamani kuona watu kule nyuma wakiomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamani kuona kila mmoja akiomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Kama umechoka na hiyo hali, umechoka na hayo maisha, maanisha, mwambie Bwana leo ni ulimwengu wa roho, maanisha, maanisha, maanisha. Kama unapomaanisha ndivyo kuna mambo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatembea kwenye la familia yako, natembea kwenye lango la maisha yako, natembea kwenye hilo lango lako la ndoa. Huyo mume ambaye amekuwa mwiba, amekuwa mwiba kwako, hizo roho zinamtumia kukurudisha nyuma, kukomesha, kukuchelewesha. Achilia madhabahu, achilia moto wa madhabahu, achilia upako wa madhabahu. Yadabalakadiama, yesheteketeke, alakakakakakaliamba. Mume, huyo mume amekuwa mwiba, amekuwa mwiba kwako, huyo mume amekuwa mwiba, hao watoto wamekuwa mwiba. Mwambie Yesu ninatosha, mwambie Yesu ninatosha. Leo hiyo miungu iachie, hiyo miungu iachie, iniachie niende, niosha. Nataka sana, natamani kusikia sauti za watu waliokasirika wanafanya vita. Fanya vita na hiyo miungu, fanya vita na hizo roho, fanya vita na hizo roho. Yadabalakadegedesheria. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja pray, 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 pray. Unajua maisha ya kwenu yalivyo, unajua mazingira ya nyumbani yalivyo. Kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, ninaenda, naenda kwenye mwangoro, naenda kwenye mwangoro, naenda kwenye mwangoro, nashughulika na hiyo madhabahu, nashughulika na hiyo madhabahu inayotushikilia, isiyotaka tuinuke, isiyotaka tufanikiwe, isiyotaka tuamane. Nasema chochote, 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 Nasema njoo damu Yesu, nasema njoo damu Yesu, nasema njoo kwa jina la Yesu. Nasema kwa damu Yesu, nasema achia, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia mama huyo, achia kijana huyo, achia binti huyo, achia baba huyo kwa jina la Yesu. Huyu mama achiliwe, huyu binti achiliwe, huyu kijana achiliwe. Ninaamuru moto madhabahu, naamuru nguvu ya madhabahu, naamuru waganga madhabahu, ninaenda kwenye mambo kila mmoja omba kwa damu Yesu, maanisha, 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 maanisha yadabalakateani rabababababa. Kuna mahali familia imezuiliwa kwa muda mrefu, wewe mwenyewe umezuiliwa kwa muda mrefu. Iamuru hiyo miungu iondoke, iachie malango ya maisha yako, malango ya baraka zako, malango ya kazi zako. Mahali wamemtumia mume inatosha, wametumia watoto inatosha, wametumia watu wa karibu inatosha. Iambie mahali watumia wafanyakazi wako, iambie leo inatosha, iambie leo inatosha, iambie leo inatosha, iambie inatosha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naongea na hiyo miungu, miungu ya Upareni, miungu ya Uchagani, miungu ya Unyaturuni, hiyo miungu ya Upareni, hiyo miungu ya Uchagani, hiyo miungu ya Uchagani. Wana maisha ya balagaria labrazuza lele elekekekekeka. Naongea nayo kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, inaongea na hiyo miungu, hiyo miungu ya asili, hiyo miungu ya familia, hiyo miungu ya familia, naongea nayo kwa jina la Yesu. Mahali wamekuzuia, inaachilia moto wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana. Yaani shadabalaka yaliyabrazuza lele. Maanisha, maanisha, maanisha. Makofi yako ni silaha, makofi yako ni silaha. Rababababa. Ongeza spidi yako, ongeza spidi yako. Ninaona wanaanguka, ninaona zinaachia, naona wanaachia, naona wanaanguka. Yadabalakato, yadabalakata, alakakaka, alakakaka. Kuna mtu unaona mzimu wa simba, mzimu wa simba unakimbia. Ladebosha dabalakata. Kwa jina la Yesu Kristo, huyo mungu nyoka, huyo miungu ya nyoka, huyo miungu ya nyoka, huyo miungu ya simba, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo miungu ya chui naitembea nayo, inaifuata, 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 naifuata hiyo miungu ya chui, hiyo miungu ya chui, hiyo miungu ya simba, naifuata, naifuata huko kwenu Uchagani, huko kwenu Uchagani, huko kwenu Uchagani, huko kwenu Nyaturuni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, huko kwenu Karatu, huko kwenu Karatu, kwa jina la Yesu Kristo naifuata, huko kwenu Usukumani, huko kwenu Unyamwezini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huko Ukurani, naachilia nguvu ya madhabahu. Shadabalakata, ekakakaka, ekata, echacha, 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 echacha. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema achia, nasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa jina la Yesu. Wale, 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 wale. Lada balakatakata, eliabrakodagadia, eliabrasusa dede, eliabrasusa dede, eliabrasusa dede, alakakakaka. Hiyo miungu ya familia, hiyo miungu ya kwenu, naachilia moto wa madhabahu, achia nguvu ya madhabahu. Lada balakataka. Omba, omba, omba. Kama umeelewa nilichofundisha, omba, maanisha, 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 maanisha kwa damu ya Yesu. Wasiotaka uvuke, wasiotaka uinuke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shadabalagadia mano, eliabrazuza dede, eliabrazuza dede, eliabrazuza dede, alakatakadia, shadaba, shadabalagado, eliabragadagadia, eliabradosha kakata, alakakakakaka, atatatata, alakakakakaka, alakakaka, washadabababa, labraresha labragadagadia, shadoya, shadadada, aliabragadadosha, aliabragadadasha, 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 andodododo, alakakaka, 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 alakakaka. Pray, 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 pray. Acha kuomba kilegevu namna hiyo, acha kuomba kilegevu namna hiyo. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, maanisha, hii ni vita, maanisha. Yadosha dabrado, eliabrakotokoto, eliabrakatakato, eliabrakatakatia mano, azuza dedo, azuza dedo, azuza dedo, azuza dedo, azuza dedo, azuza dedo. Pray, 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 pray.
Nasema achia kwa damu Yesu, nasema kuachie, nasema kuachie, nasema kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Uachiliwe uende, uachiliwe uende, uende mema yako, uende baraka yako, uende haki yako, uende ushindi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jadabalagada, eliabragadagada. Omba, omba, omba. Sema Angel njoo kwa damu Yesu. Nasema Epi njoo, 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 njoo. Nasema njoo kwa damu Yesu. Nasema Jackie njoo, nasema Jackie njoo, nasema Jessica njoo kwa jina la Yesu. Wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo. Yanda baba baba baba. Eliabragadagada. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nasema njoo kwa damu Yesu, nasema njoo Yesu. Wakati, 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 wenye madhabahu, wenye madhabahu, wenye madhabahu, hiyo miungu ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie, hiyo miungu ikuachie, ikuachie uende, ikuachie uende, uende mema yako, uende baraka zako, uende haki yako, uende mema yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natamani kuona watu wanaomba, natamani kuona watu wanaomba. Mwanangu, hivi vita vyako ni vyema ukapigana hii vita uishinde, pigana hii vita uishinde, shinda hii vita ya miungu inayozuia usiinuke, inayozuia usiende, inayozuia usifanikiwe. Niambie leo niachie, niambie leo ninatoka, leo ninatoka kwenye utumwa, natoka kwenye utumwa wa miungu, natoka kwenye utumwa wa miungu, miungu ya familia, miungu ya eneo, miungu ya boma ng'ombe, miungu ya mitaa unayokaa, keza uyoya shadidididida Piga makofi yako sio naomba, piga makofi yako sio naomba. Sema, sema, sema natoka kwa jina Yesu. Sema leo naachiliwa, leo ninatoka, leo ninatoka. Leo iangamiza, angamize miungu, wachinja, watu, watu, wachinja, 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 wachinja. Shadabalakadoshadia, rakatalakada, eliabrakadakadashadidida, rakadakadakadashada. Hiyo madhabahu iliyokamata Margaret, iliyomshikilia Margaret, iliyomkamata Margaret, hizo madhabahu zilizomkamata Margaret, ninaongea na hiyo madhabahu iliyokamata maisha ya Margaret, Margaret achiliwe, Margaret achiliwe, Margaret achiliwe, Margaret achiliwe, Margaret achiliwe, Margaret achiliwe, iliyomkamata Angel, Angel achiliwa. Naongea na Angel kwa Mungu, Angel njoo, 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 nasema Angel njoo, nasema Margaret njoo, nasema Margaret njoo, wewe Epi njoo, ninakutoa huko, nakutoa Ana huko, nakutoa huko kwenye hizo madhabahu, nakutoa Ana huko, nakutoa Angel huko kwa jina la Yesu. Malaika wako kazini kuhudumia watu, omba kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu malaika wanawatoa, malaika wanawatoa. Namtoa Jocelyn, namtoa Jocelyn kwenye hizo madhabahu, namtoa Jocelyn kwenye madhabahu, namtoa Pili, Pili ninakutoa, ninakutoa kwenye madhabahu, Pili ninakutoa, Ana ninakutoa, Epi ninakutoa, Adija nakutoa kwa jina la Yesu, Aisha ninakutoa kwa jina la Yesu. Jadabalagada, Eliabragadagadi, Eliabragadagadi, Etobabababa, Shadadada, Shadididida, Eliababababa, Eliakakakaka. Naipiga hiyo madhabahu, napiga hiyo madhabahu, epiga, epeso, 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 epeso. Wewe omba, acha kushangaa mtu wewe, omba ufunguliwe kwa jina la Yesu. Jadabalakadosha, Eliabragadagado, Elakakakaka, Elakakaka, Elakakaka, Yadosha, dosha, dia, Labragadagadia mando, Alobragadagada, Eliabragadagada. Mahali wamekuzuia kwenye lango la ndoa, inapasua, napasua.
Kwenye lango la uzao, kwenye lango la uzao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja omba, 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 omba. Rababababa, etakatakata, elakakakaka, elakakaka, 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 eshakadada, rababababa, elabrakadada. Unaachilia huo moto, naachilia huo moto, naachilia huo moto unaokula kwenye mikono, unaokula kwenye mikono yake, uliokamata nyota, uliokamata nyota, uliokamata nyota, nyota ya ndoa, uliokamata nyota, nyota uliokamatwa kwa damu ya Yesu Kristo, napeleka moto, napeleka moto madhabahu, napeleka nguvu ya madhabahu, napeleka moto madhabahu. Shadodododoshadia, alabababa, adadadada, adadadada, shadabarakadosha, eliabragadada. Kila mmoja pray, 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 pray. Shadobalagadoshadia, eliabrazuza deda, eliabrazuza deda, eliabrazuza deda, eliabrazuza deda. Sema kwa shekepelegedia mandos. Nyosha tu mkono wako mbele madhabahu, funga macho yako pale ulipo. Kuna nguvu inakuja juu yako sahihi, kuna nguvu inakuja hapo ulipo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza kwa jina la Yesu, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu kwa jina la Yesu, mara ya nne kwa jina la Yesu, mara ya tano kwa jina la Yesu. Naiamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ule moto wa madhabahu, naamuru lile agano la madhabahu. Nyosha mkono wako madhabahu, nifunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na kila ufalme, naongea na kila ufalme, naongea na kila ufalme, naongea na kila mamlaka, naongea na kila utawala kwenye ulimwengu wa roho. Sahi, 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 ile nguvu inayotesa watoto wako, ile nguvu inayotesa maisha yako, ile nguvu inayokutesa kwenye lango la ndoa, ile nguvu inayokurudisha nyuma, inayokuvurugia mipango na malengo, ninaamuru ule moto wa madhabahu kwa jina la Yesu.
Nyosha tu mkono wako mbele ya madhabahu. Roho Mtakatifu, tazama mikono hii. Roho Mtakatifu, tazama mikono hii. Tazama mikono hii. Naanza kuongea na hiyo roho iliyokaa ndani yako, iliyojificha ndani yako, mithili ya madhabahu ya siri, mithili ya haki, mithili ya haki, mithili ya haki. Inasimama katika haki, lakini ni uongo. Inaamuru nguvu ya madhabahu kwenye ulimwengu wa roho, naamuru upako madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Mara ya kwanza kwa jina la Yesu, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu kwa jina la Yesu, mara ya nne kwa jina la Yesu, mara ya tano kwa jina la Yesu. Huo mzimu uliotoka kwenye ile kaburi ya huyo bibi, uliotoka kwenye kaburi ya huyo babu, kwa jina la Yesu Kristo, naongea na madhabahu, huo mzimu wa bibi na washa moto, na washa moto, ndio hiyo kwa jina la Yesu, ndio hiyo kwa jina la Yesu. Ameshakamatwa huyo bibi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona moto, naona moto, naona moto, hawatakaa ndani yako. Amekamatwa tayari, tayari amekamatwa. Mzimu umekamatwa, amekamatwa kwa Yesu. Huo mzimu umekamatwa, umekamatwa tayari, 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 nimeukamata. Lasha jada baba, inua tu mikono yako juu, operation inaendelea. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea. Leo watakaa ndani yako, leo watakaa ndani yako, warudi walikotoka, warudi walikotoka, warudi walikotoka. Naachilia moto, achia moto, natoboa ya macho, natoboa ya masikio, natoboa ya macho, natoboa ya masikio, natoboa ya macho, natoboa ya masikio. Kupitia yeye anafunguliwa na mume anafunguliwa. Ninatuma nguvu ya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninaamuru ile nguvu ya madhabahu, naamuru ule moto wa madhabahu kwa jina la Yesu, naamuru ule moto wa madhabahu. Nyosha mkono wako madhabahu ni huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika kamata hiyo mikono, malaika kamata hiyo mikono, malaika kamata hiyo mikono, malaika kamata hiyo mikono, kamata hii mikono, kamata hii mikono, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono kwa jina la Yesu, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono kwa jina la Yesu, kamata, saidia kule, kamata hiyo rababababasha, kamata hiyo mikono kwa Yesu, rabosha baba, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono, waliofungwa kwenye hiyo madhabahu, waliofungwa na hizo roho, kuachilia kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu hautaizuia, hiyo inakuja, hiyo inakuja, hautaizuia, hautaizuia. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, kwa damu ya Yesu. Leo hautazuiliwa, leo hautazuiliwa, leo hautazuiliwa. Hesabu mara ya kwanza, hesabu mara ya pili, hesabu mara ya tatu, hesabu mara ya nne, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika wako kazini kufungua maisha yako leo, kukuweka huru leo. Amuru hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Mara ya kwanza kwa damu ya Yesu.
Mahali wamekushikilia, mahali wamekuficha, mahali wamekufika, mahali wamekuweka, na moto ya madhabahu, na nguvu ya madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Radebo shada baba baba rakatalia Brazil zake, achia kazi ya mikono yako, achia familia yako, na nguvu ya madhabahu, na moto ya madhabahu, na moto ya madhabahu, sai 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 sai, ninaamuru hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyoshikilia familia, iliyoshikilia lango la ndoa, iliyovuruga, inayopitia lango, nasema achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, ile nguvu ya madhabahu, ule moto wa madhabahu, ule moto wa madhabahu, shadabalakatakadia mando, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiamuru nguvu ya madhabahu, na moto wa madhabahu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatembea kwenye hilo anga, natembea kwenye hilo eneo, natembea kwenye hilo eneo, natembea kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa nguvu ya madhabahu, kwa moto wa madhabahu, kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, funga macho yako pale ulipo.
Huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moja, rudisha.
I will free. I will free. I will free.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu, nne. Hiyo madhabahu iliyokushikilia. Moja, naachilia moto, naachilia moto,
naachilia moto. Hautaweza kaa, hautaweza zuia, hutaweza jificha. Kwa jina la Yesu.
Mwachie binti huyu haraka, achie maisha yake haraka, achie maisha yake haraka, achie maisha yake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hey!
Nenda ulikotoka na umwachie mtoto huyu kuanzia saa hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ni baba yangu. Toa sauti yako, sema wewe ni baba yangu. Sema tena, wewe ni baba yangu. Juu ya madhabahu hii yapo majibu ya maisha yangu. Sema yapo majibu ya maisha yangu. Lile giza lililosimama kwa muda mrefu liyeyuke saa hii. Kila ukame uliosimama kwa muda mrefu uyeyuke saa hii, uyeyuke saa hii. Enyi miungu sikia, miungu yenye kuzuia, isiyotaka niende, isiyotaka nitoke, nitoke kwenye umaskini, nitoke kwenye ufukara, Ufukara wa asili,
Miungu yenye isiyotaka niende, isiyotaka nitoke kwenye umaskini, Toke kwenye ufukara wa asili,
ufukara wa asili wa nyumbani.
ufukara wa asili Wa nyumbani.
Sema kwa jina la Yesu, nisikie saa hii, kila roho ya ufukara, kila roho ya kushindwa, kila roho ya kufelishwa, roho ya kufelishwa, roho ya kushindwa, waka moto.
Jina la Yesu, nisikie saa hii, kila roho ya ufukara, kila roho ya kushindwa, kila roho ya kufelishwa, roho ya kufelishwa, roho ya kushindwa, Waka moto, waka moto, Waka moto, roho ya madeni, waka moto, waka moto, waka moto, roho ya madeni, roho ya dhuluma, waka moto, Jina la Yesu.
Sema waka moto, sema waka moto. Roho ya madeni, waka moto, waka moto, waka moto. Roho ya madeni, roho ya dhuluma, waka moto kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote inaonipeleka mimi kuwa mtumwa, sema tarehe ya leo, sema naikataa, sema naikataa kwenye malango ya maisha yangu, kwenye malango ya uchumi wangu, kwenye malango ya kazi za mikono yangu, kila utumwa wowote ninaoujua na nisiyoujua, kwa hali yoyote ile ninakotumikishwa kuwanufaisha wengine, kuwanufaisha wengine, leo hii waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Kila roho yoyote inayonipeleka kuwa mtumwa, tarehe ya leo, naikataa, naikataa kwenye malango ya maisha yangu, kwenye malango ya uchumi wangu, kwenye malango ya kazi za mikono yangu, kila utumwa wowote ninaoujua na nisiyoujua, kwa hali yoyote ile ninakotumikishwa kuwanufaisha kuwanufaisha wale, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Sema fire, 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 sema fire.
Fire, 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 fire.
Leo, sema leo, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema leo hii, ninatangaza mauti kwa watesi.
Leo, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii ninatangaza mauti Kwa watesi.
Shika sadaka yako, shika sadaka. Tesa kwa muda mrefu, wamenitumikisha kwa muda mrefu, wamenitesa kwa muda mrefu, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la familia, kwenye lango la uzao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila ufalme na kila utawala na kila madhabahu inayopigana na maisha yangu, kila miungu inayopigana na maisha yangu, mkononi mwangu nimeshika silaha, na silaha yangu ni sadaka yangu.
Wamenitesa wamenitumikisha kwa muda mrefu, wamenitesa kwa muda mrefu, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la familia, kwenye lango la uzao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme na kila utawala na kila madhabahu inayopigana na maisha yangu, kila miungu inayopigana na maisha yangu, mkononi mwangu nimeshika silaha, na silaha yangu Ni sadaka yangu.
Kuna mahali ambapo maombi hayataongea, sadaka itaongea, sadaka itaongea, sadaka itaongea juu ya watoto, juu ya familia, juu ya biashara, juu ya mume, juu ya mke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Kuna mahali ambapo maombi hayataongea, sadaka itaongea, sadaka itaongea, sadaka itaongea, juu ya watoto, juu ya familia, juu ya biashara, juu ya juu ya mke, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, nageuza kibao, roho ya madeni ninairudisha kwa walioiachilia kwangu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nageuza kibao, roho ya madeni ninairudisha kwa walioiachilia kwangu, roho ya madeni ninairudisha walioiachilia kwangu, roho ya mateso nairudisha ilikotoka, kwa jina la Yesu.
Roho ya madeni, sema nairudisha walioiachilia kwangu. Roho ya mateso, sema nairudisha ilikotoka, kwa jina la Yesu. Kila ubaya wote niliyotendewa, niliyofanyiwa, ninaoujua na nisiyoujua, ubaya wowote ninaoujua na nisiyoujua, leo hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huo ubaya naugeuza urudi, naugeuza urudi walioamuru kwangu, walioutuma kwangu, kwa jina la Yesu ninatangaza, natangaza mauti, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili kwa wale wote ambao wamekuwa kikwazo, wamekuwa tanzi kwenye safari yangu, kwenye safari yangu, safari ya maisha, safari ya maisha, safari ya baraka, safari ya mafanikio, kwa jina la Yesu ninatangaza kiama.
Kila ubaya wote niliyotendewa, niliyofanyiwa, ninaojua, nisiyoujua, ubaya wowote ninaojua na nisiyoujua, leo hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huo ubaya naugeuza urudi, naugeuza urudi, kwa walioamuru kwa walioutuma kwangu, kwa jina la Yesu, ninatangaza, natangaza mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, kwa wale wote ambao wamekuwa kikwazo, wamekuwa chanzo kwenye safari yangu, kwenye safari yangu, safari ya maisha, safari ya maisha, safari ya baraka, safari ya mafanikio, kwa jina la Yesu, natangaza kiama, na mimi leo, kama vile ambavyo wana wa Israeli walishika dhabihu zao, walishika mwana kondoo, wakamchinja mwana kondoo.
Na mimi leo, kama vile ambavyo wana wa Israeli walishika dhabihu zao, walishika mwana kondoo, wakamchinja mwana kondoo. Sadaka yangu hii ndiyo mwana kondoo wangu, namwamuru yule malaika aliyesimama kuwatoa watu
Sadaka yangu hii ndiyo mwana kondoo wangu, namwamuru yule malaika aliyesimama kuwatoa
Aende kwenye maisha yangu kupitia sadaka hii, na mimi nitolewe, na mimi nitoke.
Aende kwenye Kupitia Na mimi Na mimi Na mimi nitoke.
Sema na mimi nitoke, Sema na mimi nitolewe, Kwa jina la Yesu, Kwenye kila aina ya niliyowekewa, niliyosimamishiwa kwenye ulimwengu wa roho, ninaoujua na ule nisiyoujua, kwa jina la Yesu, Nakataa roho za mateso, roho za kuonewa, roho za hasara, roho za hasara, hasara kusababishiwa, hasara kuletewa.
Na mimi nitolewe. Jina la Yesu. Kila aina ya niliyowekewa, niliyosimamishiwa Kwenye ulimwengu wa roho, naoujua, nisiyoujua, Kwa jina la Yesu. Nakataa roho za mateso,
Sema naikataa kwa jina la Yesu, Sema kwa jina la Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, Ubaya wowote ulioachiliwa kwenye malango ya maisha yangu kuanzia leo, sadaka hii itasimama kama alama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Ubaya wowote ulioachiliwa kwenye malango ya maisha yangu kuanzia leo, sadaka hii itasimama kama Kwa jina la Yesu.
Sadaka hii itasimama kama alama mbele ya madhabahu kwa jina la Yesu.
Sadaka hii itasimama kama alama mbele ya madhabahu Kwa jina la Yesu.
Itasimama kuamua vita vyangu na adui zangu, vita vyangu na watesi wangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Itasimama kwa adui zangu, na watesi Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Sogea na hiyo sadaka yako mbele ya madhabahu. Kwenye malango ya haki yangu kwa muda mrefu. Ee Bwana Yesu, uliye mwamuzi wa maisha yangu, niamulie leo kutembea kwenye ushindi, kutembea kwenye baraka, kutembea kwenye neema, kutembea kwenye kibali, kutembea kwenye ongezeko katika jina la Yesu.
Niamulie kutembea kwenye kutembea kwenye baraka, kutembea kwenye kutembea kwenye kibali, kutembea kwenye ongezeko Kwa jina la Yesu.
Hatua zangu zifunguliwe, hatua za maisha yangu, hatua za familia yangu, kwa jina la Yesu.
Hatua zangu hatua za maisha, hatua za familia Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba mwanzo mpya kwenye malango ya chochote kile chokifanya kwa neno ama kwa tendo.
Ee Bwana Yesu, naomba mwanzo kwenye malango ya chochote kile ninachokifanya kwa neno ama kwa tendo.
Naomba mwanzo mpya kwenye malango ya watoto wangu.
Naomba mwanzo kwenye malango Ya watoto wangu.
Mungu anaiponya familia yako. Mungu anaponya familia yako. Naona uponyaji kwenye uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema tena ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Niko hapa kwa jina la Yesu.
Niko hapa Kwa jina la Yesu.
Sema niko hapa kwa damu ya Yesu.
Niko hapa Kwa damu ya Yesu.
Sema niko hapa kwa damu ya Yesu.
Niko hapa Kwa damu ya Yesu.
Sema niko hapa kwa damu ya Yesu.
Niko hapa Kwa damu ya Yesu.
Sema niko hapa kwa damu ya Yesu.
Niko hapa Kwa damu ya Yesu.
Mungu anakuponya miguu. Kuna saa miguu yako inawaka moto. Mungu anaambia anaiponya hiyo miguu, hautasikia hiyo hali tena. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, wewe ni Alfa tena na Omega, mwanzilishi wa imani yangu na mkamilishi wa imani yangu.
Ee Bwana Yesu. Wewe ni Alfa tena na Omega, mwanzilishi wa imani yangu na mkamilifu Wa imani yangu.
Alasiri ya leo, acha nguvu ya madhabahu iniletee matokeo kwenye malango ya maisha yangu, kwenye malango ya chochote kile ninachokifanya niwe na matokeo kwa jina la Yesu.
Alasiri ya leo, acha nguvu ya iniletee matokeo kwenye malango ya maisha yangu, kwenye malango ya chochote kile